Kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Kisii Allan Macharia anazindua kampeni ya amani katika kaunti hiyo inayonuia kuelimisha wakazi wa kaunti kuhusu umuhimu wa amani kipindi hiki ambapo siasa zimechacha.
Msafara huo wa amani umehusisha wasanii, viongozi wa makanisa kwa pamoja na maafisa wa serikali watakaoongoza shughuli hiyo. Tunaungana mubashara na mwanahabari wetu Crispin Otieno ambaye yuko mjini Kisii kwa mengi zaidi. Crispin.
Na Mashirima na Nimrod, nipo katika makao makuu ya serikali kuu katika mji wa Kisii ambapo hii leo tume ya uwiano na uridhiano nchini NCIC wanaandaa msafara wa amani katika kaunti hii ya Kisii. Lengo ni kuhubiri amani wakati huu ambapo umesalia tu takriban siku 37 kabla uchaguzi huo kuandaliwa. Kwa hivyo kama unavyotizama, hawa ni washikadau ambao wamehusishwa katika shughuli hii nzima, akiwemo kamishna wa kaunti hii ya Kisii Allan Macharia, ukiwa tayari kwa shughuli hii ya leo ambayo inatarajiwa kuanza kuendelea kwa siku mbili hapa. Na ningependa kuanza tu na kamishna wa kaunti hii Bwana Allan Macharia, hebu tuambie kiini cha msafara huu ni upi na umuhimu wake ni gani?
Asante sana Crispin. Madhumuni ya shughuli hii ya leo ni kuhamasisha watu wetu katika kaunti ya Kisii ndio waweze kuweka amani huu wakati wa uchaguzi, wakati wa campaign na wakati ambaye wanakapopiga kura. Tunataka kuhamasisha kwamba usalama inaanza na wewe mwenyewe, na kila mtu ako na ni lazima afanye juhudi yake ya kuhakikisha ya kwamba mahali alipo kuna usalama. Na tunasema ya kwamba vile ambavyo tungetarajia ni kwamba watupashe habari mahali ambapo wanaona usalama inasoroteka, ndio na sisi na vyombo vyetu vya habari tuweze kuchukua hatua kwa haraka kuhakikisha ya kwamba hatuna utofu wa usalama wakati huu wa siasa. Pia ningependa niseme kwamba viongozi wetu pia wale wanagombania viti mbalimbali, tumeweza kuwa na vikao na wao na tumeweza pia kuwahamasisha kuhakikisha ya kwamba wanaendelesha kampeni zao katika mazingira ya usalama. Hii ni mbinu moja tu kati ya zingine nyingi ambaye tunaendelea nazo katika kaunti ya Kisii kuhakikisha ya kwamba huu msimu wa uchaguzi watu wanaendelesha shughuli zao kwa mazingira ya usalama.
Asante sana. Tutazungumza pia naye na kamishna wa NCIC atuelezee tu kwa kiufupi umuhimu wa shughuli hii ya leo.
Dorcas Kedogo, kamishna katika Tume ya Uwiano na Utangamano. Sisi tuko hapa Kisii kwa ajili ya kuhamasisha wananchi pamoja tukishirikiana na mashirika mbalimbali. Kwa sasa hata tuko na county commissioner wa hapa tukisema kwamba tungependa campaigns ziendelee kwa amani, na pia hata wakati uchaguzi utapigwa, wakati huo siku ya uchaguzi watu waweze kupiga kura zao na kuenda nyumbani. Hatutaki matata, sisi ni watu ambao tungependa tuwe na amani. Tunasema kwamba tungependa elections bila noma. Kwa hivyo tunawahamasisha wananchi kwa sababu wengi ndio huwa wanatumiwa sana na wanasiasa kuzua vurugu, na tunawaambia kwamba wakati huu hatungependa kupata Kenya yetu ikiwaka moto. Tungependa Kenya yetu ibaki na amani wakati wa siasa, kwa sababu siasa ni muda kidogo tu, halafu tutamaliza na tutaendelea kuishi kama ndugu na dada.
Asante sana. Haya basi, ulivyosikia hapo Mashirima na Nimrod, lengo kuu la msafara huu ni kuhamasisha wakazi kuhusu masuala yanayofungamana na amani wakati huu ambapo uchaguzi mkuu unaendelea kukaribia. Utakumbuka kwamba leo hii msafara huu utakuwa unaanzia mji wa Kisii ukielekea maeneo ya Marani kule Kitutu Chache Kaskazini, kisha hapo kesho itakuwa inaanza tena katika mji huu wa Kisii ikielekea maeneo ya Mugirango Kusini. Kutoka kaunti hii ya Kisii, basi ni hayo tu kwa sasa, kwenu studio.